KTN.
Mahakama ya Nairobi imeamuru Rose Mbithe Mulwa na mwanawe Chris Mulwa kuzuiliwa kwa siku 21 zaidi huku maafisa wa upelelezi wakiendelea kuchunguza mauaji ya mwanasaikolojia wa kitabibu Daktari Victoria Mutiso. Mahakama ilisema wapelelezi wamewasilisha sababu za msingi zinazohalalisha kuendelea kuzuiliwa kwa washukiwa hao, ikitaja uwezekano wa kuingilia mashahidi na kulinda uadilifu wa uchunguzi unaoendelea. Violet Auma na taarifa hii.
Upande wa mashtaka uliomba washukiwa hao wawili, Rose Mbithe Mulwa na mwanawe Chris Mulwa, wazuiliwe kwa siku 30 huku uchunguzi wa mauaji ya Daktari Victoria Mutiso ukiendelea. Daktari Mutiso aliuawa kwa kupigwa risasi na watu walioabiri pikipiki alipokuwa akisafiri ndani ya gari la Uber jijini Nairobi wiki iliyopita. Upande wa mashtaka uliarifu mahakama kuwa wanahitaji muda zaidi kukamilisha uchunguzi na kuwasaka washukiwa wengine ambao bado hawajakamatwa. Pia walidai kuachiliwa kwa washukiwa kunaweza kuathiri mashahidi na kuvuruga uchunguzi zaidi. Mahakama pia iliambiwa kuwa Daktari Mutiso alikuwa ameripoti vitisho dhidi ya maisha yake kabla ya kuuawa, ikiwa ni pamoja na tukio ambalo alidai kumtambua Chris Mulwa kuwa mmoja wa watu waliomfuatilia. Hata hivyo, mawakili wa washukiwa walipinga ombi hilo wakisema hakuna ushahidi unaoonyesha kuwa washukiwa wanaweza kuingilia mashahidi. Katika uamuzi wake, mahakama ilisema kuwa uzito wa kosa pekee hauwezi kuwa sababu ya kumnyima mshukiwa uhuru wake. Hata hivyo, ilikubaliana na upande wa mashtaka uliowasilisha sababu za kuendelea kuwazuiliwa washukiwa hao. Badala ya siku 30 zilizoombwa na idara ya DCI, mahakama iliruhusu washukiwa kuzuiliwa kwa siku 21 ili kukamilisha uchunguzi.
In the circumstances and taking into account the totality of the material placed before the court, there is sufficient basis to conclude that compelling reasons have been demonstrated to justify the continued detention of the respondents.
Rose Mbithe Mulwa atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani huku Chris Mulwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa. Kesi hiyo itatajwa tena Agosti 25. Violet Auma, KTN.